Kiukweli bwana, nikiwa kama Mtanzania nimefurahi na tangia mchana, tangia asubuhi mchana mpaka inakwenda kutamani kuanza ule mchezo, kwa kweli nilikuwa na furaha, nilikuwa na imani kabisa mchezo wetu kwetu sisi ni muhimu. Hata ukiangalia hata wachezaji wenyewe nilijaribu kupitia kwenye mitandao, baadhi ya mitandao niliona wana shauku kubwa, kwa sababu mchezo huu ulikuwa ni muhimu kweli kweli, kwa sababu tunajua kabisa tukishinda mechi ya leo tunakuwa tuna nafasi kubwa. Ina maana ukiangalia katika kundi letu kulikuwa kuna mwenzetu yupo nafasi ya kwanza na pointi 12, yule ana uhakika kashafuzu. Na kuja mimi niko nafasi ya pili na pointi zangu 4, anakuwa Mganda, anakuja Mganda na yuko nafasi ya tatu na pointi 4 na mzidi goli moja. Huyu ninacheza naye Niger alikuwa na pointi zake 2. Sasa nilijua kabisa siku leo mchezo huu wachezaji akijituma, tukishinda tunakuwa na pointi zetu 7. Sasa haijalishi sasa matokeo atakayopatikana baina ya Nigeria dhidi ya Mganda utakaocheza usiku huu. Ila mimi ninachokushukuru mimi wachezaji wamepambana na wamejua Watanzania kama Watanzania nini wanahitaji. Wamejua kabisa kiu cha Watanzania walichokuwa wanahitaji ni matokeo. Na matokeo kwa Tanzania haijalishi ni magoli mangapi, ila tulichokuwa tunahitaji kama Watanzania ni pointi 3 muhimu. Na kweli tumezichukua. Kama mnavyoona hii michuano inahitaji uweze kushinda uwe na pointi nyingi. Mwenye pointi nyingi maana zinatakiwa ziende timu ngapi? Timu mbili. Timu mbili. Sasa mwenye pointi mbili, mwenye pointi nyingi, nafasi ya kwanza na nafasi ya pili wanaenda. Lakini mimi mpaka dakika hii kwa kweli naweza nikaamini kabisa kwamba tiketi ya kufuzu kucheza michuano ile kwa kweli ninao, kwa sababu mpaka sasa hivi kama na pointi 7. Haijalishi Mganda leo atashinda goli ngapi, atashindwa au asishinde. Ila dua kubwa kubwa kwa mechi ijayo ya Mganda dhidi ya Nigeria. Mimi naomba Nigeria ashinde ili asinipe mimi pressure. Maana akishinda yule Mganda pressure bado itaendelea kuwepo. Ningekuwa nimeshinda magoli mengi, pressure kwenye mchezo wa mwisho nisingekuwa nayo. Ila akifungwa Mganda siku ya leo usiku, najua kwangu mimi itanigea afueni na nitakwenda kwenye mechi ya mwisho nikiwa na imani kabisa. Aidha nifungwe, nitoe sare, bado nitakuwa na pointi zangu. Nikishinda nitakuwa na pointi zangu 10. Nikitoa sare nitakuwa na pointi zangu 8. Kwa hiyo niwatakie kila laheri Mnaija ashinde mechi hiyo. Kama anasema kwamba hata yeye mwenyewe kwenye mechi hii baina ya Niger dhidi ya Tanzania, hata Mganda mwenyewe dua zilikuwa kwa Mnaija aweze kushinda ili nibakie na pointi zangu 4. Lakini hata sisi wa Tanzania tulikuwa tuna dua kama hilo hilo ambalo kwa tunatuombea mwenzetu Mganda. Lakini mwisho wa siku sasa tukiwa kama Tanzania dua letu limetiki, Mwenyezi Mungu ameweza kutusikiliza kilio chetu cha muda mrefu tulikuwa tunalia. Tulikuja kwenye mechi ya Uganda msimu na wiki mbili au mwezi uliopita tukaweza kufungwa, na mechi hiyo ilikuwa muhimu kama mechi ya leo. Lakini anasema kwamba mechi ya kwanza ukishateleza, kwa hiyo unakuja kuangalia ulipoteleza wapi, unajiwinda na mechi inayofuata. Na ni kweli wachezaji kama wachezaji wameangalia, kocha ameangalia wapi alipwaya, wapi aliteleza, ameangalia. Mwisho wa siku sasa tumekuja kufanikiwa kuchukua pointi 3 muhimu.
Unakitazamaje kikosi cha Taifa Stars? Ukitaji mchezaji mmoja mmoja, kina Msuva, watu walikuwa wanasema kina Samatta wao katika timu za taifa wanakuwa kiwango kidogo, lakini kwa timu zao kiwango kikubwa. Unakitazamaje kiwango cha Samatta na timu taifa?
Kiukweli kiwango cha Mbwana Samatta unajua kabisa, maana leo wachezi kama timu kwenye klabu, anachezea ngazi ya taifa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba hata Mbwana Samatta ametoka huko kwenye huko Ubelgiji, alikuwa anachezea, alikuwa anatumikia klabu yake, lakini alipoitwa kwenye timu ya taifa amejua kabisa anakuja Tanzania, anajua ni ili aweze kuipeperusha nini kifanyike ili aweze kuipeperusha bendera ya taifa. Lakini tumeona ameperform vijana, Msuva unaona naye kaperform mwisho wa siku kama alimuomba Mwenyezi Mungu, na sio Tanzania tuweza kumuombea. Kama unaona wanasema hata kama ni goli moja, lakini wanasema ni goli, tulikuwa tunahitaji nini? Ni pointi 3. Kwa kweli katika mechi hii naweza nikampongeza Kakolanya kwenye dakika za mwisho.
Unampongeza nani katika mechi ya leo?
Golikipa huyu kwa kweli nimshukuru. Hata angekuwepo hapa ningempa hata maua yake. Kuna dakika kama za mwisho, hata mimi mwenyewe wakati nipo jukwani kuna shuti moja nilipigwa akaweza kuipangua. Yaani ile kama ni golikipa Mgaya angekuwa labda analizolau lile shuti, ungekuta nyavuni moja, ngoja tungetoka hapa 1-1. Kwa hiyo ingetuia sasa mechi ya marejano, ina maana ingekuwa ngumu tena, maana tungetoka hapa 1-1, ina maana ningekuwa na pointi 5, huyu angekuwa na pointi 3. Lakini mechi ya leo naweza nikampa maua yake Kakolanya, amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo kiujumla sasa nikisema nianze kumshukuru mchezaji mmoja moja moja nitakuwa nabagua. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nishukuru management zima ya uongozi pamoja na benchi la ufundi kiujumla pamoja na wachezaji. Kiukweli tukiwa kama Tanzania wamejua kukonga nyoyo zetu huko tulikotoka na tukorudi. Kama unavyoona tulikuja kwa furaha tunarudi na furaha. Nenda haya, nitawatakia kila laheri, lakini mimi nina imani kubwa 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 kabisa wachezaji wanajua nini Watanzania wanataka, ili wale ambao wamekata moyo juu ya timu ya taifa, najua kwenye mechi zijazo Tukienda kufuzu kule watapata imani kwenye mechi za mara zingine zitakazokuja. Mimi najua watakuja kwa wingi. Kwa hiyo niwatakie wachezaji wangu wa timu ya taifa kwa kuendelea kupeperusha bendera ya taifa, wao mbele, sisi tupo nyuma yao, tutaendelea kuwaombea na tutaendelea kuwasapoti, iwe Benjamin Mkapa au nje za nje, kama tutakuwa na uwezo wa kwenda.